Kufuatia ongezeko la ujenzi holela wa vituo vya mafuta nchini, serikali imesitisha ujenzi huo ili kutoa nafasi ya kufanya tathmini ya ujenzi wa vituo hivyo. Serikali imesitisha utoaji wa vibali vipya vya ujenzi wa vituo vya mafuta na mabadiliko ya matumizi ya ardhi kwa ajili ya vituo vya mafuta kwa muda wa miezi 3 kuanzia leo. Uamuzi huo umetangazwa leo Alhamis Novemba 10 mwaka 2022 na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angeline Mabula.
Sheria ya Mipango Miji sura 355 kupitia fungu la 77 kifungu kidogo cha kwanza B limempa mamlaka Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kutoa kanuni za viwango vya matumizi ya ardhi. Kwa kuzingatia hilo, wizara yangu ilitoa kanuni za viwango vya ukubwa wa maeneo kupitia kanuni namba 93 ya 2018, kanuni namba 5 kifungu cha kwanza mpaka cha 4 imetoa maelekezo kuwa umbali wa kituo kimoja hadi kingine ni mita 200 kwa maeneo yaliyopangwa na mita 500 kwa maeneo yasiyopangwa katika ujenzi wa vituo vya mafuta. Sheria ya Mipango Miji pia fungu namba 9 kifungu kidogo cha kwanza, cha pili na cha tatu ilielekeza umuhimu wa mipango kabambe ya majiji, manispaa pamoja na miji katika kusimamia uendelezaji wa maeneo hayo. Kwa kuzingatia hilo, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi hadi kufikia Disemba 2020 iliidhinisha mipango kabambe 26 ikiwemo majiji 6, yani Dodoma, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya na Tanga. Mipango kabambe ya manispaa 13 ambazo ni Morogoro, Mtwara Mikindani, Songea, Singida, Tabora, Iringa, Kigoma Ujiji, Mpanda, Sumbawanga, Shinyanga, Lindi, Bukoba na Musoma. Lakini pia mipango kabambe ya miji 7 yani Geita, Bariadi, Njombe, Babati, Kibaha, Korogwe na Tunduma kwa lengo la kusaidia kusimamia uendelezaji wa miji nchini. Kumekuwepo na ujenzi unaokiuka maelekezo ya mipango kabambe iliyopo katika miji kwa wamiliki kuomba vibali vya kukarabati majengo chakavu mijini na baadaye kufanya uendelezaji wa maeneo hayo kinyume na mpango kabambe uliopo kwa maana ya master plan, kama ambavyo imeelekezwa kwenye kifungu namba 9 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha pili katika sheria ya mipango miji namba 8 ya 2007. Mfano ni katika jiji la Dodoma, Mwanza, Dar es Salaam, Manispaa na Iringa. Nadhani kwa Dodoma wote ni mashuhuda, kila unapopita unaona kabisa hali halisi jinsi ilivyo. Pia kumekuwepo na ugawaji holela wa viwanja vilivyopangwa au kupimwa kinyume na utaratibu, jambo linaloathiri huduma na taswira ya miji yetu chini na hivyo kutishia ustawi wa uendelezaji wa miji na matumizi ya ardhi. Mfano jiji la Dar es Salaam pamoja na jiji la Arusha. Pamoja na kuwepo kwa kanuni hizo, kumekuwepo na ujenzi holela wa vituo vya mafuta visivyozingatia matakwa ya sheria ya mipango miji na kanuni zake. Ongezeko hilo la kasi ya ujenzi wa vituo vya mafuta nchini limeleta malalamiko mengi kwa wananchi kutoka kwa wadau mbalimbali na kwa kutishia ustawi sawia wa uendelezaji wa miji na matumizi ya huduma za vituo vya mafuta, mfano katika jiji la Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Maelekezo ya wizara. Namba 1, ninaelekeza kusitisha kutoa vibali vya ujenzi, vibali vipya vya ujenzi vinavyokiuka mpango kabambe wa majiji, manispaa na miji, na kusitisha ugawaji wa viwanja holela unaopelekea taswira ya miji yetu kuharibika. Mfano, eneo lililopangwa kuendelezwa ujenzi wa magorofa, vibali vya mpango lazima vifuatwe. Naelekeza pia kusitisha utoaji wa vibali vya ujenzi vinavyokiuka matumizi yaliyopangwa katika mpango kabambe wa maeneo husika au kwenye mpango kina. Naelekeza pia mamlaka za upangaji kuhakikisha uendelezaji upya wa maeneo ndani ya miji na mgawanyo wa maeneo unafuata mpango kabambe uliopo kwa maana ya master plan na mipango iliyoandaliwa, mipango kina ambayo tayari imeshaandaliwa katika miji niliyoitaja. Naelekeza pia wataalamu katika ofisi za ardhi kote nchini wasimamie utekelezaji wa mpango kabambe Na kuwe na ukaguzi wa mara kwa mara kuhakikisha kwamba maendelezo ya mipango kabambe yanatekelezwa kama ambavyo imepangwa. Namba tano, naelekeza kusitisha kutoa vibali vipya vya ujenzi wa vituo vya mafuta na mabadiliko ya matumizi ya ardhi kwa ajili ya vituo vya mafuta kwa muda wa miezi 3 kuanzia tarehe ya leo tarehe 10 mwezi wa 11 inapotolewa taarifa hii, ili kutoa nafasi kwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi pamoja na wizara zingine zinazohusika na utoaji wa vibali kufanya tathmini ya kina kuhusu ujenzi wa vituo vya mafuta nchini. Namba sita, mamlaka za upangaji ambazo hazina mipango kabambe zinatakiwa kutenga bajeti ya kuandaa mipango kabambe ili kutoa dira ya kuendeleza miji yao katika maeneo. Mwisho, natoa rai kwa wananchi kujiepusha na ujenzi holela katika maeneo yao na kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizopo ikiwemo kuomba kibali cha ujenzi kabla ya kuendelea na ujenzi au kuendeleza eneo lake.
Naomba kwa nafasi ulionayo uweze kutoa ufafanuzi.
Okay, asante. Naomba niajibu maswali kama ambavyo ameuliza. Swali la kwanza kutoka Uhuru, lile nilishalijibu. Swali la pili limetoka TBC. Nilikuwa naandika chombo sio jina. Ujenzi wa vituo vya ambavyo vinajengwa katika maeneo ambayo yasiyoruhusiwa. Nadhani kama umenisikiliza vizuri kwenye tamko langu, tunazo master plan ambazo zipo katika miji. Bahati nzuri Dodoma ambako umetolea mfano, tayari wana master plan ambayo ilishazinduliwa. Kwa hiyo unapoangalia kwenye master plan, kama eneo linalojengwa halikupangiwa kuwa na kituo cha mafuta, manake hakiruhusiwi kujengwa pale. Sasa hili unalolizungumzia kwa sababu umelisema hapa, na nadhani tutafuatilia kuweza kuona kama liko kwa utaratibu wa master plan ilivyo au ni tofauti. Na niunganishe na wewe aliyokuwa anaongelea habari ya kwamba vimejengwa vingi vingi na nini tutafanya. Mpaka tunakuja kutoa tamko hili ni baada ya kuona kwamba kumekuwa na ukiukwaji mkubwa wa sheria ambazo zinawaongoza maafisa mipango miji katika swala zima la upangaji miji, lakini pia katika kuzingatia ile mipango kabambe ambayo imewekwa. Na sheria kama nilivyoitaja mara ya kwanza pale, kanuni inaonyesha kwamba mijini unajenga katika maeneo ambayo yamepangwa, unaacha mita 200 kutoka kituo kimoja kwenda kingine. Lakini kwa maeneo ambayo hayajapangwa yanatakiwa kuachwa mita 500. Lakini sasa hivi ukiangalia hata Dodoma hapa, ukiangalia hiyo njia tu kama unakwenda Mtumba, kuna kituo kimejengwa ambacho kiko karibu kabisa na kituo kingine. Sasa unaangalia master plan ya pale inasema nini. Na unapoangalia katika swala zima ambalo nilikuwa nalizungumzia la kufanya mabadiliko ya matumizi bila kuzingatia, kuna vituo vilipangwa na CDA wakati bado ni CDA ambavyo viko katika swala zima la mpango wa Dodoma.
Something went wrong.
Lakini imekuja master plan, watu wanaanza sasa kupokea maombi ya wananchi wengine kutaka kufanya mabadiliko ambayo pia yanakinzana na master plan ambayo wako nayo. Hicho ndio tunachokataa, kwamba kama umeshaweka mpango, kanuni, sheria zipo za kuweza kujenga vituo vya mafuta, yani hauna haja ya kuanza kuomba mabadiliko ya matumizi ya ardhi wakati tayari mpango wako hata mwaka hujamaliza toka umeuzindua. Kwa hiyo hayo tulishaelekeza, taratibu zinafanyika kwa wale waliokiuka taratibu katika kutoa vibali ambavyo vimekiuka kanuni na sheria katika swala zima la ujenzi wa vituo vya mafuta. Usitishwaji anasema ni kwa maeneo ya mijini au ni maeneo yote? Napotoa tamko hili manake ni kwa maeneo yote, kwa sababu kila mkoa unayo ofisi ya ardhi na kila mkoa kuna kamishna yuko kule na timu yake. Kwa hiyo tunapositisha hapa ni kote, na miezi niliyoitoa hiyo manake tunahitaji kufanya tathmini ya pamoja kuweza kujua ni kwa kiwango gani kumekuwa na ukiukwaji wa sheria katika swala zima la uendelezaji miji. Kwa hiyo tamko langu hili linagusa nchi nzima, mijini na vijijini, na wala sio mjini tu. Vituo vingapi vimebainishwa? Watu wako site wanaendelea, tutawapa taarifa vingapi vimekiuka taratibu na hatua ambazo zitachukuliwa kwa wale walioidhinisha ujenzi wa vituo kinyume na utaratibu. Kuna swali limeulizwa hapa kwamba Kuna mtu tayari pengine ameshachukua kiwanja na anataka kujenga kituo cha mafuta. Sasa huyo naye anasitishwa au anafanyaje? Taratibu kama haikuzingatiwa, manake na yeye anasimama, kwa sababu tunachosema sasa hivi hakuna kituo kitakachojengwa au kitakachoendelea kujengwa kwa sababu ya tamko hili nilolitoa, mpaka pale ambapo wizara itakuwa imefanya ukaguzi wake kwa kushirikisha na wizara zingine ambazo nimesema, kwa sababu ukiangalia kwenye masuala ya ujenzi yanatolewa chini ya Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo lazima tu link pamoja Wizara ya Ardhi pamoja na Ujenzi na kuweza kuona, lakini TAMISEMI ambayo ndio mamlaka za upangaji lazima pia tukae pamoja tuweze kuangalia ukiukwaji huu ambao unakwenda kinyume na taratibu na hatua za kuweza kuchukua. Kwa hiyo tukishafanya hayo kwa pamoja tutaweza kuweka mambo vizuri yaweze kwenda sambamba. Lakini pia kuna moja ambalo nimeliongelea hapo ambalo nyinyi hamjalisema, hamjaliuliza, naomba nilitolee ufafanuzi tu. Kuna mtindo umeanza sasa wa viwanja vilishapimwa, mpango miji wameweka taratibu zake kwamba hapa ni low density, hapa ni medium density, hapa ni higher density, lakini I mean ni yes, kuna high, medium na low density, ambapo sasa size ya viwanja vinajulikana. Lakini kuna watu sasa wanafanya taratibu zingine ambazo sivyo. Kiwanja cha square mita 1200, 1300, anakwenda tena kuweka mchoro mwingine ndani ya kile kiwanja cha mita elfu moja, square mita 1500, anaanza kuweka viwanja vidogo vidogo vya square mita 300 300, kinyume na taratibu, kwa sababu eneo analofanya mabadiliko ni eneo ambalo linatakiwa kuwa na viwanja vya low density na kwa matumizi ya low density. Sasa ukienda kupachika kiwanja pale kwenye eneo ambalo matumizi yake na mpango wake ni viwanja vya size kubwa, alafu wewe unaweka vidogo vidogo, ni wazi unaharibu miji. Na huu mtindo umekuwa ukitokea sana. Nadhani kuna watu sasa alichukua kiwanja alafu baadaye anataka kuvifanya vidogo vidogo ili aweze kuviuza, lakini sura ya eneo lile katika mpango kabambe walioweka unaharibu mandhari ya eneo lile. Hii nayo tumekataa, ambayo nayo naona kwamba imekuwa na kasi kubwa. Watu wanakuja na viwanja, anasema anataka kusubdivide kiwanja chake, anataka sijui auze hiki. Hapana, kama umeshindwa kutumia kwa matumizi yale, tafuta mwekezaji, ingia naye ubia au kiuze mwingine awekeze, lakini kuliko kubadilisha mpango wa matumizi ya ardhi kwenye eneo lile na kuweka kitu ambacho hakiruhusiwi pale.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.